Nchini na vituo vya watahiniwa kujitegemea 813. Katika mtihani huu jumla ya watahiniwa 595,816 wamesajiliwa, ambapo kati yao 569,914 ni wanafunzi wa shule na 25,902 ni watahiniwa wa kujitegemea. Kati ya wanafunzi wa shule waliosajiliwa wavulana ni 266,028 sawa na asilimia 47, na wasichana ni 303,886 sawa na asilimia 53. Aidha, wapo watahiniwa 1128 wenye mahitaji maalum, kati yao wenye uoni hafifu 860, wasioona 70, wenye uziwi 58, wenye ulemavu wa akili 5 na wenye ulemavu wa viungo 135. Kwa upande wa watahiniwa kujitegemea 25,902 waliosajiliwa, wanaume ni 10,862 sawa na asilimia 42 na wanawake ni 15,040 sawa na asilimia 58. Aidha, wapo watahiniwa kujitegemea wenye mahitaji maalum 56, kati yao wenye uoni hafifu ni 49 na wasioona 7. Mwaka 2024 jumla ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa walikuwa 529,329. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 40,585 kwa mwaka 2025 ikilinganishwa na mwaka 2024. Ndugu wanahabari, mtihani wa kidato cha nne ni muhimu kwa kuwa hupima umahiri wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza katika kipindi cha miaka 4 ya elimu ya sekondari. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano pamoja na fani mbalimbali za utaalamu wa kazi. Hivyo ni mtihani muhimu sana kwa taifa letu. Kuhusu maandalizi yote kwa ajili ya kuendesha mtihani huu yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mtihani, vijitabu vya kujibia na nyaraka muhimu katika halmashauri na manispaa zote nchini. Aidha, maandalizi kwa ajili ya watahiniwa wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimeendesha semina kwa wasimamizi pamoja na kufanya uhakiki wa vituo vya mitihani. Pamoja na maandalizi yote muhimu yaliyofanyika, nitoe wito kwa kamati za mitihani za mikoa na halmashauri kuhakikisha usalama wa vituo vya mitihani unaimarishwa na kwamba vituo hivyo vinatumika kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi walioteuliwa kufanya kazi yao kwa umakini, weledi, uadilifu na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo ya baraza ili kila mwanafunzi apate haki yake. Wasimamizi wahakikishe wanafunzi wote wanafanya upimaji kwa muda uliopangwa na katika hali ya utulivu. Aidha, tuhakikishe wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapata haki zao za msingi, ikiwemo kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu kwa wanafunzi wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa wanafunzi wenye uoni hafifu. Aidha, wanafunzi wenye mahitaji maalum waongezewe muda wa dakika 20 kwa kila saa kwa somo la mathematics na dakika 10 kwa kila saa kwa masomo mengine kama mwongozo wa baraza unavyoelekeza. Kwa upande wa watahiniwa, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri katika kipindi chote cha miaka 4 ya elimu ya sekondari. Kwa watahiniwa kujitegemea, baraza linaamini wamejiandaa vizuri. Hivyo ni matarajio yetu kuwa watahiniwa wote watazingatia kanuni za mitihani. Baraza halitarajii kuona mtahiniwa anajihusisha na vitendo vya udanganyifu, kwani atakayebainika kufanya hivyo matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani. Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia masuala ya wasimamizi. Baraza halitosita kukifuta kituo cha mitihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Wakuu wa shule wanaaswa kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na baraza na kuepuka kuingilia kazi ya usimamizi ndani ya vyumba vya mitihani. Baraza linatoa wito kwa jamii na wananchi kwa ujumla katika kufichua hila na kudhibiti vitendo vinavyopelekea kufanyika kwa udanganyifu pamoja na kuhakikisha mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2025 unafanyika kwa amani na utulivu. Hii ni pamoja na kutambua kuwa hairuhusiwi mtu asiyehusika kuingia kwenye maeneo ya shule katika kipindi hiki cha mitihani. Kwa kufanya hivyo, tutawawezesha watahiniwa kufanya mitihani yao kwa amani na utulivu. Baraza halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya udanganyifu, vitendo vya kuhujumu mitihani ya taifa kwa mujibu wa sheria za nchi. Taarifa za udanganyifu ziwasilishwe Baraza la Mitihani kupitia namba ya simu 0759 360 000 au barua pepe esnecta@necta.go.tz.
Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia watahiniwa wote kila la heri katika kufanya mtihani wa kidato cha nne kuanzia tarehe 17 Novemba hadi tarehe 5 Desemba mwaka huu 2025. Asanteni sana.
Nimshukuru sana Katibu Mtendaji kwa taarifa hiyo. Ndugu wanahabari, naomba kama kuna yeyote mwenye swali, ni wakati ambapo tunakuomba utaje jina lako kamili, chombo cha habari unachotoka, and then uliza swali. Karibuni sana. Basi naona hakuna ambaye ana swali, taarifa imeeleweka. Niwashukuru sana wajumbe wa management, lakini kipekee nimshukuru sana katibu mtendaji, niwashukuru waandishi wote wa habari na niwakaribishe tena wakati mwingine katika ofisi za Baraza la Mitihani hapa Dar es Salaam. Asanteni sana.